Siri iliyositirika. Mafundisho mengi yanapapasa tu juu juu, lakini sisi tunachimba na kuchimbua. Njoo nasi upate kufahamu yanayowekwa bayana. Ni siri ya ufalme. Chimba chimbua.
Karibu mpendwa mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel, kipindi hiki kikiwa ni Chimba Chimbua, kipindi ambacho kinakuja kila wiki siku na wakati kama wa leo, ikiletwa kwako nami mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Ningelipenda kukukumbusha tu ya kwamba juma lililopita tulikuwa tunaangazia ya kwamba mwanadamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu na Mungu alikuwa na ujumbe kwa kila kizazi kilichokuja na kupita katika ulimwengu huu. Hivi basi hata katika kizazi chetu Mungu ana ujumbe kwetu. Tuliangazia kwanza Adamu na Hawa walipewa ujumbe gani ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Kisha tukaangazia Nuhu alipewa ujumbe gani ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Kwa mwanadamu yule wa kwanza kabisa Adamu na Hawa alikuwa amepewa ujumbe wa kwamba asiweze kula tunda lile ambalo amekatazwa kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Qur'ani akaambiwa ya kwamba asiusogelee ule mti aliyokatazwa, asije kuwa kati ya wenye kudhulumu. Katika kizazi cha Nuhu, kwa sababu ya dhuluma ambayo ulimwengu ulikuwa umejaza katika, wanadamu walikuwa wamejaza katika ulimwengu, ikawa dunia ile mpaka tu itagarakishwa. Ndani ya Qur'ani ilikuwa ni igarakishwe na ndani ya Biblia vile vile ilikuwa ni igarakishwe. Sasa tunataka tuangazie, kwa sababu katika vizazi hivi vyote mwanadamu yule hakusikia sauti ya Mungu akapotea. Nataka tuangalie, yani akaanguka na maafa yakaanza kuingia. Adamu wa kwanza ambaye ni Adamu na Hawa walipokosea waliambiwa kifo kitakuja, na kifo tunakiona, matatizo mengi yamekuja. Wakati wa Nuhu wakaambiwa wataangamizwa wasiposikia sauti ile na kuingia ndani ya safina wapate kuokolewa. Hawakusikia wakaangamia. Sasa leo kizazi chetu hiki, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu sisi tunaoishi katika kizazi hiki? Unaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana sura ya pili, Yohana wa kwanza sura ya pili aya ya 15 na aya ya 17. Kumbuka kule katika awamu iliyopita tulikuwa tunasema Mwenyezi Mungu akisema amesema, haijalishi watu wataamini ama hawataamini, ni wangapi ambao watakosa kuamini au ni wangapi ambao wataamini. Kila kilicho na mwanzo kina mwisho, na Mungu akisema amesema. Sasa Yohana, kwa ajili ya kizazi hiki Mwenyezi Mungu anasemaje? Yohana wa kwanza sura ya pili aya ya 15 hadi aya ya 17 inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sikiliza, maana kila kilichomo duniani, tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Aya ya 17 inasema, na dunia hii siyo ya Nuhu, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Haya, sikiliza, unganisha Adamu. Mwenyezi Mungu alisema mapenzi yake kwa Adamu, Adamu akayakiuka. Linganisha wakati wa Nuhu, Mwenyezi Mungu alisema mapenzi yake kwa waliokuwa kiishi wakati wa Nuhu, wanadamu wale wakakiuka wakagarikishwa, isipokuwa watu wachache, Nuhu na watu wake wa nyumbani. Na hapa leo anasema na dunia itapita ama inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Je, Qur'ani inasemaje kuhusu habari hizi za dunia? Maana tayari Biblia imetuambia dunia inapita. 11:15 Qur'an tukufu inasema, wanaotaka maisha ya dunia na mambo na mapambo yake tutawapa humu duniani ujira wa vitendo vyao kamili. Hata wacha nisiendelee kule mbele. Kwa kifupi ni kwamba kila anayeishi katika dunia kuna malipo yake hapa. Atalipwa kamili 16 aya inasema hao ndio ambao hawatakuwa na kitu katika akhera ila ni moto. Haya, sasa katika Qur'ani ishatuambia kumbe hata kuna kitu ambacho kinakuja katika dunia hii kinaitwa moto. Wakati wa Nuhu ilikuwa ni nini? Mvua. Lakini wakati huu moto. Dunia itaangamizwa. Kwa kifupi, hii dunia tulionayo inaweza kuwa inaonekana imeshamiri sana katika mambo mengi, na watu wamejizatiti kuwa na maisha yaliyo bora, na watu wanaendelea tu kutafuta na kupata na kuendelea na maisha, wakakosa kusahau. Lakini kama tulivyosema wakati wa Nuhu, kama tulivyosema wakati wa Adamu na Hawa, yaliyotendeka pale ni kwamba ile ilikuwa ni kwetu tusome, tujifunze kwamba Mungu akisema amesema. Sasa amesema kwa kizazi hiki tusiipende dunia wala mambo yaliyo ndani ya dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mwenyezi Mungu hakumo, na kisha dunia hii inapita na tamaa zake zote. Sasa hii dunia nataka tuichunguze kwa makini wakati huu, itaangamizwa vipi? Je, itaangamizwa pia kwa njia ya maji ama kwa njia ya moto kama vile Qur'ani ilivyosema? Nataka tuichimbe na kuchimbua. Tuanze na kitabu cha Amos sura ya 3 aya 7 tupate kujua Mwenyezi Mungu mwenye siri huficha. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake, kwamba siri ya jinsi dunia hii itakavyoangamizwa haiwezi kukaa na Mwenyezi Mungu akanyamaza nayo tu. Anachotaka kukifanya na anavyopanga kufanya dunia hii ataifichua tu. Tayari tushadokezewa ndani ya Qur'ani kwamba kuna moto. Sasa angalia Zefania sura ya 1 aya ya 2 ukiendelea ya 3. Nataka kusoma kwa kimombo safari hii. Inasema, I will utterly consume everything from the face of the land, says the Lord. Nitavikomesha vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. I will consume man and beast. I will consume the birds of the heavens, the fish of the sea, and the stumbling blocks along with the wicked. I will cut off man from the face of the land, says the Lord. Nitamkomesha mwanadamu pamoja na mnyama, nitaukomesha ndege wa angani na samaki wa baharini pamoja na wabaya na hao pamoja na makwazo. Nitamwondolea mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Aya ya 6 inasema, na hao waliorudi nyuma na kuacha kumfuata Bwana, na hao wasiomuulizia, wasiomtafuta wala kumuulizia. Those who have turned back from following the Lord and have not sought the Lord from nor inquired of him. Sasa haya ni maneno Mwenyezi Mungu anaangazia ya kwamba anaposema usipende dunia maana ataiangamiza, na wale waliomo ndani ya dunia watakaoipenda wataangamizwa. Anazidi kutufafanulia ni kina nani watakaoangamia. Tumeshaona mwanadamu akiwa katika makundi mawili, mwanadamu aliyeacha kumfuata Bwana na mwanadamu asiyemuulizia, asiyemtafuta wala kumuulizia. Kwa hivyo wanadamu watakao waangamia katika makundi mawili. Kuna wale ambao walikuwa wakifuata maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao walikuwa ni waaminifu, wanaenda kanisani, wanaenda kumsujudu Mwenyezi Mungu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi tu, wamemuweka Mwenyezi Mungu mbele katika maisha yao. Walijitolea kwamba waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini ikafika mahali kwa sababu ya misukosuko na taabu na kukimbizana na mambo ya ulimwengu wamewacha. Biblia inasema hao wataangamia. Je, wewe ulikuwa ukimfuata Bwana lakini sasa umemwacha? Je, ukiangalia katika maisha yako ya zamani ulikuwa umwaminifu? Labda ulikuwa uko mstari wa mbele hata katika hali ya kuongoza wenzako katika mambo ya dini, katika mambo ya ibada, katika mambo ya kusujudu, katika mambo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu fulani unajiangalia, unaona kwa kweli mimi nimepunguza na ama nimerudi nyuma au nimeacha kumfuata Bwana. Je, uko katika kundi hilo? Kama uko katika kundi hilo, Biblia imesema na hao those who have turned back, hao waliorudi nyuma na kuacha kumfuata Bwana, na hao wasiomtafuta wala kumuulizia. Je, uko katika kundi lile ambalo ni la watu ambao hata hawajali, hawamuulizii? Kumbuka maandiko matakatifu yako wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hangelipenda kama vile ambavyo hakupenda watu wale wa Nuhu waweze kupotea, hata wakati huu hangelipenda wakati dunia hii inakuja kuangamizwa iweze kuwa yeyote kati yetu wanadamu aliyowaumba kwa mfano wake, tutaangamia. Anatuambia kila kitu. Kwa hivyo ikiwa umekuwa miongoni mwa watu waliokuwako wakimfuata Mwenyezi Mungu, wakiwa waaminifu, wakiwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu, na sasa umewacha, tayari Biblia imesema hali hiyo ni ya hatari, kwa sababu wale wote waliorudi nyuma na kuacha kumfuata Bwana wataangamia pamoja na wale wasiojali kumutafuta wala kumuulizia. Ezekieli sura ya 7 aya 19 nasema, nikisoma kwa Kiingereza, they will throw their silver into the streets, watatupa fedha zao katika barabara, and their gold will be like refuse, na dhahabu zao zitakuwa ni vitu visivyo na thamani. Their silver and their gold will not be able to deliver them in the day of the wrath of the Lord. Dhahabu zao na fedha zao hazitaweza kuwaokoa katika siku ile kubwa ya hasira ya Bwana. They will not satisfy their souls nor fill their stomachs, because it became their stumbling block of iniquity. Hawataweza kujishibisha wala kujifurahisha katika yale waliokuwa wakiyakusanya, kwa sababu imekuwa ni vikwazo, ni vikwazo vikiwaweka katika hali ya kutokuwa waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Kumbuka tuliangalia katika wakati wa Nuhu tukaona kwamba baadhi ya watu walionekana wakikimbia kwenye safina wakiwa wamebeba vifurushi vyao, wanakimbia huku wameshika vifurushi vyao vile ambavyo viliwazuia kwamba wasiweze kuingia ndani ya safina. Sasa wanataka waingie pamoja na vifurushi vyao. Fedha zao hazikuweza kuwaokoa. Hata wakati huu ambao tunazungumza tayari tumesema ujumbe wa kizazi hiki, sehemu ya kwanza ni kwamba hii dunia itakuja kuangamia. Mwenyezi Mungu amepanga pia kuiangamiza hii dunia, na wale wote wanaotafuta vitu vya dunia hii, ima ni mali, ima ni raha, sherehe zake ni mapambo tu. Qur'ani imesema havitaweza kumsaidia mtu. Unaposoma kitabu cha Hosea sura ya 4 aya 3 nasema, therefore the land will mourn. Kwa hivyo nchi ita kumon italia, itahuzunika. And everyone who dwells there will waste away with the beasts of the field and the birds of the air, even the fish of the sea will be taken away. Na kila mtu ambaye atakuwa kwa wakati huo atapotea pamoja na wanyama, pamoja na ndege, pamoja na samaki, pamoja na hayo yote watapotea. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika enzi za kizazi ambacho tuko nacho. Maana tunazungumza habari ya kizazi tulicho nacho. Mungu anasema hii dunia tunakaa sasa hivi pia haitadumu milele, itaangamia. Amos sura ya 5:16 inasema, therefore the Lord God of hosts, the Lord says this, there shall be wailing in the streets, and they shall say in all the highways, alas, alas. They shall call the farmer to the mourning and skillful lamenters to the wailing, to wailing. Kwa hivyo wote wanaokaa katika dunia watalia katika barabara zao, watakimbia katika barabara zao wakilia, wakisema ole wetu, ole wetu. Watawaita watu ambao labda ndio wajuzi wa kulia kwamba waweze kulia, lakini ni kwamba kutakuwa na huzuni na kilio, kwa sababu watu watapiga picha kuona kweli kulikuwa na wachungaji wakihubiri, kweli kulikuwa na watu ambao tunawaona barabarani wakihubiri neno la Mwenyezi Mungu, makanisa yalikuwa kila mahali, mahali pa kuabudia palikuwa pamejaa tu, lakini hatukusikia, hatukufuata, tulidharau. Katika hali hiyo watakuwa wanahuzika na wanaomboleza. Mourning, kumoni, kuomboleza. Yeremia 4:28 inasema, for this shall the earth mourn, kwa sababu hii nchi yote itaomboleza, and the heavens above the black be black, because I have spoken, I have purposed and will not relent, nor will I turn back from it. Hata huko juu kutageuka kuwa giza. Na Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu nimeamua wala sitarudi nyuma, nimeamua na lazima nitatenda. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ni somo tu ambalo tunaliangazia kutoka kwa somo lililopita wakati wa Nuhu, tukajifunza tukasema kwamba tutakuja kujua ujumbe wa kizazi hiki kwetu sasa ni nini na ni somo gani ambalo tunajifunza kutokana na vizazi vilivyopita.
Mwenyezi Mungu ametuonyesha ndani ya Qur'ani, ametuonyesha ndani ya Biblia kwamba hii dunia haitadumu milele. Tamaa zake, raha zake, mali zake, biashara zisiwe ni kikwazo ambacho kinakufanya huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Usikose kumtii Mwenyezi Mungu kwa sababu ya biashara zako zinanoga, kwa sababu ya mali zako zinalimbikizika. Unapotafuta unapata, ukajipiga kifua, haitakufaidi kitu. Hii dunia unayokaa utakuja kuona ikiangamia na mali zako zikipotea. Sura ya 3 aya ya 3 kitabu cha Petro wa pili inasema, knowing this first, that scoffers will come in the last days walking according to their own lusts. Kama tulivyoona ndani ya Qur'an na ndani ya Biblia kuhusu kizazi cha Nuhu, watu walimkejeli Nuhu, watu walimdharau Nuhu, watu walimwambia ni mwenda wazimu. Watu hawakutaka tu kufuata kwa sababu waliona tangu lini haya maneno yalizungumzwa na mbona hatujaona? Mababu zetu tangu walipokuwa hai bado mambo yako hivi, bwana Nuhu we kichaa nini? Lakini inasema kama walivyodharau wakati ule, hata enzi hizi zetu kuna watu wanaodharau. Hebu nikuambie, kuna mzee mmoja ambaye nilikuwa namuita babu, sasa hivi ni marehemu. Tulikuwa tunamuita kwa jina Magego. Huyu babu wakati fulani nilipokuwa mdogo tu, nikiwa bado naenda shuleni enzi zile za labda nilikuwa kidato cha kwanza au cha pili hivi, kila nikipita kwenda shuleni napita kwake, nikimpata anasuka usitu wake pale nje, ameketi kiti chake cha miguu mitatu. Mara kwa mara nilikuwa nasikia kumwambia habari za Mwenyezi Mungu. Na siku moja nikamwambia, babu, kwa nini wewe humwamini Yesu? Ujue huu ulimwengu ambao unakaa utakuja kuangamizwa. Nakumbuka nikimtajia hiyo ya kwamba utakuja kwa Yesu atakuja na ulimwengu utakuja kuangamizwa. Unajua ni nini alichoniambia? Huwezi kuamini mpendwa mtazamaji. Aliniambia, wewe unasema hii dunia itaangamizwa kwa moto. Haya, mimi ninangoja sana huo moto, maana nimechoka. Unaona vile mimi nimekuwa mzee, kile ikifika masaa ya jioni jioni nakuwa na matatizo kwenda kutafuta kuni nije niweke, kwa sababu nasikia mwili wangu unajawa na baridi. Sasa sio moto uje haraka. Nasikia vile babu alivyosema, ati ule moto uje haraka kwa sababu amechoka kwenda kutafuta kuni msituni, maanake amekuwa mzee. Kuna watu wanakejeli. Kijana mmoja pia naye nikazungumza naye. Huyu kijana nilipokuwa namwambia habari za Yesu kwamba anakuja, unajua naye aliniambia nini? Alisema rika langu tu, alisema huyo mgeni wako mwambie afanye haraka. Kama hatakuja haraka, unaona wale kuku, hawa kuku, unaona hawa kuku wataisha, atakuja kula na mchunga. Unajua mchunga? Najua kama ndugu zetu wa Kisii wanasema linagu, managu, chinsaka, zile mboga chungu zile ambazo watu wengine huwa hawazipendi. Anasema asipoharakisha kuja huyo Yesu wako unayesema, atakuja kukosa mboga hapa, atakuja kula na mchunga, atakuja kula na chitsaka, atakuja kula na linagu. Ona jinsi watu walivyo na kejeli. Lakini kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, mpendwa, watu wana kejeli kama hivyo hivyo tu. Wanasema ni tangu lini tuliposikia kwamba hii dunia itakuja kuchomwa na moto, wapi? Wengine wanasema kwani wazima moto watakuwa wako wapi? Aya 4 kitabu cha Petro sura ya 3 nasema, and saying, where is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation. Kuko wapi huko kurudi? Kwa sababu tangu hapo jadi mambo yako sawa tu. Kuko wapi? Tangu ulimwengu ulipoumbwa mambo hayajabadilika. Kuko wapi huko kurudi kwa huyu Yesu? Ndivyo ilivyo, watu wengi wanakejeli mpendwa. Lakini ningeomba ya kwamba wewe usiwe kati ya hao wanaokejeli. Tulijifunza wakati wa Nuhu, tukajifunza wakati wa Adamu. Mungu akisema amesema. Alimwambia Adamu utakufa, vizazi vyake, kizazi chake chote mpaka sisi leo tunaona kifo. Aliwaambia watu wa Nuhu mutaangamizwa kwa maji, akawasalisha, akawabakisha, akawaokoa watu wanane tu, wengine wote waliokuwa nje ya safina wakaangamia. For this they willfully forget that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of water and in the water, by which the world that then existed perished, being flooded with water.
Aya ya 5 na ya 6 inatukumbusha ya kwamba hata wakumbuke, wamesahau ya kwamba kulikuwa kuna dunia kama hii, watu wakakaa kama tunavyokaa, wakaambiwa kama tulivyoambiwa, na wakati ule kile alichosema Mwenyezi Mungu kilitimia kwao. Wakati huu pia kitatimia kwetu katika ulimwengu huu. Sasa ukisoma aya ya 7 inasema, but the heavens and the earth which are now preserved by the same word are reserved for fire until the day of judgment and perdition of the ungodly men. Kwamba ulimwengu wa sasa, bali ulimwengu wa sasa ule uliangamizwa kwa maji, bali ulimwengu wa sasa umewekwa akiba kwa moto. Mpendwa, unaweza kuwa pia na wewe unaangalia unasema huu moto utatokezea na wapi? Ndio utaanzia wapi? Ama ukasema kama yule babu ya kwamba wacha moto uje, hata hii maneno ya mengi hii tunasumbuka nayo yatakwisha, wacha uje. Si kitu cha kuchezea, si kitu cha kuchezea. Maandiko yamesema ya kwamba watu watahuzunika, wataomboleza, watalia na kusaga meno, wale ambao walidharau maneno ya Mwenyezi Mungu. Ujumbe kumbuka wa leo unasema usiipende dunia wala mambo yaliyomo ndani ya dunia. Mtu anayeipenda dunia, kumpenda Mwenyezi Mungu hakumo, na dunia hii inapita. Tumeona inapita vipi? Kwa moto. Sasa tuangazie kwa makini. Tushagusa katika kitabu cha Zefania kwamba ni akina nani watakaoangamia, kwamba ni wale waliorudi nyuma na kuacha kumfuata Bwana na wale wasiomfuata Bwana wala kumuulizia. Ufunuo inazidi kuongezea kitu. 21 aya ya 8 inasema hivi kwa Kiingereza nikisoma, but the cowardly, lakini wale waoga, unbelieving, wasioamini, hawa wote ambao nawataja wote wako katika kundi la watu ambao wataangamia, the abominable, murderers, sexual immorality, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death. Wale wote ambao wanakufuru maneno ya Mwenyezi Mungu, wauaji, wanafiki, wafiraji, wezi, wanaoabudu sanamu, wanaopiga ramli na kujitafutia mambo kupitia kwa hawa watu, waongo wote watakuwa sehemu yao ni katika ziwa la moto. Unajua, tunaposema wazinzi, kuna grupu ya watu ambao wameng'ang'ana na uzinzi lakini hawawezi. Tunaposema uongo, kuna watu ambao uongo ni kawaida yao. Katika serikali uongo unaendelea. Labda pengine mimi ni mtu naenda kanisani, nafanya kazi katika serikali, wenzangu wamenikujia katika serikali, kwa sababu wengine wanatia uongo na kufanya ufisadi. Hata mimi ambaye pia najulikana kama mzee wa kanisa, kama kiongozi, kama mshiriki, kama mtu ambaye nimemjua Mwenyezi Mungu, pia na mimi nami niko katika kundi lile la kudanganya watu na kufanya ufisadi. Ufisadi pia ni uongo tu, kudanganya watu ili ujilimbikizie mali. Neno la Mungu linasema kati ya hawa wote wataangamia katika ziwa la moto. 20:15 Ufunuo. And anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Na kila mtu ambaye itaonekana jina lake halimo katika kitabu cha uzima alitupwa au atatupwa katika ziwa la moto, kwa mujibu wa Biblia. Hebu tuangalie kwa mujibu wa Qur'an inasemaje? Qur'an 76 aya 3 ya 4, 5 na 7, kwa ufupi wake tu inasema njia ni mbili, kuna njia mbili, ya heri na ya shari. Aya 4 inasema makafiri wao wataenda kwenye moto, tena moto mkali. Aya 5 ukiangalia ya 7 inasema wazuri watakunywa vinywaji vizuri. Haya ni maonyo, si maonyo ya wakati wa Nuhu, ni maonyo ya wakati wetu. Si maonyo yanayolinganisha watu waliokuwa wakiishi enzi zile, ni maonyo yanayotulinganisha mimi na wewe, kwa sababu tayari ulimwengu huu utaangamizwa kwa mujibu wa Qur'ani, utaangamizwa kwa mujibu wa Biblia, utaangamizwa huu ulimwengu wetu tunaokaa, na wale watakaoangamia ni wale ambao tumewahesabu hapo. 7:13 Mathayo pia inathibitisha kwamba njia ni mbili. 7:13, enter by the narrow gate, ingia katika mlango ulio mwembamba. For wide is the gate, kwa kuwa njia ni pana, mlango ni mpana, and broad is the way, na njia ni pana, that leads to destruction, ambayo inapeleka au inaenda upotevuni.
katika uharibifu. And there are many who go in by it, na ni wengi wanaoingia katika njia hiyo au katika mlango huo mpana. Kwa nini inazungumza haya maandiko habari za kwamba njia ni mbili? Katika Qur'ani njia ni mbili, ya heri na ya shari. Katika Biblia njia ni mbili, nyembamba na ile pana. Na kumbe wale wanaoipitia njia ile pana ni wengi. Kusema njia ni pana ni kwamba kuna wale ambao hawataki kushikwa shikwa na haya masharti ya kwamba usifanye hiki, usifanye hiki. Kwa hivyo wao wanataka kupitia tu kujiishia maisha jinsi wanavyotaka. Kama ni kuzini wanazini, ni kuiba wanaiba, kama ni kufanya washerati wanafanya washerati. Mambo yote maovu wanatekeleza. Ile inafananishwa na njia pana ambayo haina kuzuiliwa zuiliwa kwa namna yoyote. Katika hao wanaoishi maisha hayo ni kama watu wanaotembea katika njia pana, lakini wale wanaojizuia katika mambo fulani ambayo yamekatazwa katika maandiko matakatifu, basi wanafananishwa na watu wanaotembea katika njia ambayo ni nyembamba, na hawa wanasemekana ni wachache, na hawa ndio watakaoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Sura ya 83 aya 4 hadi ya 6 inasema hiyo siku ambayo itakuja kuwa ni ya kuangamiza ulimwengu inaitwa siku ya Kiyama. Katika Qur'an inaitwa siku ya Kiyama. Sura ya 83 4 na kuendelea kidogo inasema, je, hawafikiri ya kwamba watafufuliwa katika siku hiyo kuu, siku watakaposimama watu wote mbele ya Mola wa ulimwengu wote? Inaitwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo hii kusema ya kwamba ulimwengu wetu utaangamizwa kwa moto, ulimwengu wetu utapotezwa, utaisha, kuna jina linalopewa siku ile ya mwisho ambayo ni ya kuja kuangamiza ulimwengu huu, inaitwa siku ya Kiyama. Kwa kifupi ni kwamba maandiko yamesema usiipende dunia, kwa sababu dunia inapita na mambo yake yote, na siku ile dunia ambayo inakuja kupita inaitwa siku ya Kiyama. Inaitwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo, kwa mpendo wa mtazamaji, iko siku ya Kiyama. Biashara yako inaweza kuwa inaendelea vizuri, hali ya maisha yako inaweza kuwa yako sawasawa, unaweza kuwa kile unapotafuta unapata maisha raha mstarehe, lakini kumbuka kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Usipokuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, hiyo raha yako itakuja kuisha, na hata utakapokufa, upende usipende, Qur'ani ishasema, je, hawafikiri ya kwamba watafufuliwa? Utafufuliwa hivyo hivyo na utasimama katika siku kuu ya Mwenyezi Mungu. Katika awamu inayofuata tutakuja kuangalia, je, kabla kuangamizwa huu ulimwengu, maanake tayari tushaidokezea hapa, ni jambo gani ambalo lazima litukie kwa kila mmoja wetu ndio dunia iangamizwe na wale wa kuweza kusalimika wasalimike. Imeshanukuliwa, ishadokezewa hapa katika aya ya 6, siku watakaposimama watu wote mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Kwa hivyo mada itakayofuata itakuwa ni juu ya hukumu. Tutaangazia juu ya hukumu ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia, tuone mambo yatakayotukia kwa wale wote wanaokaa katika ulimwengu huu. Kwa kifupi, mpendwa mtazamaji, siku ya leo, baada ya kuangazia wakati wa Adamu, baada ya kuangazia wakati wa Nuhu, tumejifunza ya kwamba hata sisi hatuko salama. Hata ulimwengu wetu utakuja kuangamia. Utaangamia vipi? Kwa moto safari hii, sio kwa maji. Na je, tukio hili litatukia kweli kweli? Ni kweli litatukia. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi tutaamini ama hatutaamini, Mwenyezi Mungu akisema amesema. Na kwa hivyo tumesha tahadharishwa, tukaambiwa tusiipende dunia na mambo yaliyomo ndani ya dunia, na tumeshayahesabu baadhi ya mambo yaliyomo ndani ya dunia, tukaona ya kwamba kutokuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, kwa kifupi, ndiko kuipenda dunia katika njia zozote zile. Katika mambo ya ufisadi ni kuipenda dunia, katika mambo ya uasherati ni kuipenda dunia, katika mambo ya uongo ni kupenda dunia, wizi mpendwa ni kupenda dunia, Uuaji ni kupenda dunia. Mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu hayakubali ni kupenda dunia. Kuna uwezekano ya kwamba umekuwa mmoja kati ya wale ambao umeng'ang'ana na moja kati ya haya ambayo tumeyataja. Ungelisema, Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Wale tu watakaosalimika ni wale watakaokuwa wamesamehewa. Yohana 1 aya ya 9 nasema Mwenyezi Mungu yuko tayari kumsamehe mtu. Anaweza kukusamehe dhambi zako. Ni kitu gani ambacho umekuwa uking'ang'ana nacho na ungelipenda kwamba kiweze kuondoka katika maisha yako? Hapo ulipo, unapojifikiria maisha yako, ninaamini kabisa ya kwamba unaona kuna kitu ambacho kwa kweli ukifa kabla hicho hakijaondolewa, kabla hujasamehewa, siku ya kiyama itakapofika usimame katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, huwezi kwenda through.
Kwa hivyo ungelisema nataka niweze kusamehewa, ikiwa hiyo ndio tamaa yako. Ukimaliza na kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya kwanza inasema, for behold the day is coming burning like an oven, and all the proud, yes, all who do wickedly will be stubble. And the day which is coming shall burn them up, says the Lord of hosts, that will leave them neither root nor branch. Siku ya Bwana inakuja, inawaka kama tanuru. Ndio, inawaka kwa wale wote wenye kiburi, wote wenye maovu, wote ambao hawampendi Mwenyezi Mungu, hawamtii Mwenyezi Mungu, wataungua na watakuwa kama makapi, asema Bwana. Hawatasalia na shina wala mzizi. Unaamua namna gani baada ya kujichunguza? Mungu akisema amesema. Ombi langu ni ya kwamba ujiangalie, uone kwamba kuna kitu ambacho unastahili kukisawazisha maishani mwako, ukisawazishe, kwa sababu siku ya kiyama inakuja, dunia itaangamia, na wale wote walioacha kumfuata Bwana wataangamia, wale wote wasiomfuata Bwana wala kumuulizia wataangamia, wale wote ambao dhambi zao hazijasamehewa wataangamia, ila tu wale ambao wametubu na kuacha dhambi zao. Ikiwa umesikiliza haya, nasema Mwenyezi Mungu nisaidie, kwamba mahali ulipo tuweze kufunga kwa ombi pamoja nao. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufahamisha ya kwamba kwa hakika hata wakati wetu unao ujumbe. Ulikuwa na ujumbe kwa Nuhu, ulikuwa na ujumbe kwa Adamu, na una ujumbe pia kwetu. Na ujumbe wetu ni ya kwamba tusiipende hii dunia, kwa sababu kila kilichomo cha dunia, palipo tamaa ya mwili, palipo tamaa ya macho, kiburi cha uzima, hii dunia na mambo yake yote yanapita. Na yule tu ambaye atakuwa amejisalimisha kwako na kuwa mwaminifu na ukamsamehe na kumtakasa dhambi zake ndiye atakayepona. Twaomba Mwenyezi Mungu pamoja na mpendwa mtazamaji, utusamehe dhambi zetu, utuondolee udhaifu wetu, uovu wetu wote ambao unaweza kutuzuia kwamba siku ile ya kiyama itakapofika tukashindwa kusimama mbele za kiti chako cha enzi na hukumu yetu ikawa ni upotevu. Mtakase mpendwa mtazamaji, nitakase pamoja nami, tushike mkono wako, tembea pamoja nasi maisha yaliyobakia, tukuamini wewe na kukutumikia siku zote zilizosalia. Tuomba katika jina lako kuu tukiamini, amen. Basi mpendwa mtazamaji, ni shukrani kubwa sana kwamba umeambatana nami tangu tulipoanzia hadi wakati huu. Mungu akubariki. Endelea kutafakari mambo haya, jisalimishe mikononi mwa Mungu hadi wiki ijayo. Kimekuwa ni kipindi kinachoitwa Chimba Chimbua, tukichimba maandiko ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Na hadi wiki ijayo, Mungu akubariki.